Kamilisha. Ndugu mwenyekiti wa mkoa, sisi tunayo furaha kubwa sana kufanywa kuwa watu pekee, wilaya pekee katika wilaya 8 za mkoa wa Morogoro kuweza kuwa wenyeji wa shughuli za uzinduzi wa sherehe zetu za miaka 47 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Sisi tunayo faraja kubwa sana sana sana. Tunawashukuru sana ngazi ya mkoa, vikao vilivyokaa na kuona kwamba Kilosa inaweza ikatosha kwa shughuli hii. Na sisi Kilosa kama kawaida tunasema hatuna shughuli ndogo. Shughuli ndogo peleka wilaya zingine, kwetu lete kubwa kubwa. CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo kama maelekezo yalivyo kwa mwaka huu, maadhimisho ya miaka 47 yajikite kwenye item kadha wa kadha. Ya kwanza ni ambayo inaendelea na mwenyekiti umeweza kupita na kufanya uzinduzi na kuona namna zoezi linavyoendelea la usajili wa wanachama kwenye mfumo wa kielektroniki. Lakini zoezi hili linatanguliwa na wale ambao tayari ni wanachama na ambao sio wanachama kupata kadi zao za wanachama, kuingizwa kwenye madaftari ya wanachama kwenye matawi mbalimbali. Baadaye wanasajiliwa kwenye mfumo huo, lakini pia kulipa ada zao, kwa sababu kuwa mwanachama sifa zake ni pamoja na kuwa na kadi, utaitwa mwanachama.
Ndugu wanachama wa CCM wa wilaya ya Kilosa na wilaya jirani ambazo leo tunashiriki katika shughuli za uzinduzi wa sherehe za miaka 47 ya CCM hapa Dumila, na ndugu wananchi wote, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa ufupi, mafanikio ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 hadi 2025 ambayo kwa hakika imetekelezwa kwa kishindo na ufanisi mkubwa chini ya uongozi wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awamu ya sita imetekeleza ilani ya uchaguzi kwa wingi wa miradi, wingi wa fedha, lakini faida na matokeo makubwa ambayo yamebadili na inaendelea kubadili hali ya maisha ya wananchi wa Tanzania. Na hili ni kwa Tanzania yote, kila kona unayokwenda. Na moja ya ushahidi wa mafanikio makubwa ya CCM sio tu kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa yale ambayo imeyaorodhesha, lakini ni jinsi ambavyo imeweza kukabiliana na hali ya dharura ambayo haikutarajiwa, na mwaka huu ni wingi wa mvua ambao umeleta mafuriko makubwa. Na sisi wilaya ya Kilosa ni miongoni mwa maeneo ambayo yamekabiliwa na yanaendelea kukabiliwa na mafuriko, jambo ambalo halikuwa limepangwa, lakini serikali ya awamu ya sita imechukua hatua ambayo imetusaidia kwa kiasi kikubwa kukabiliana na hali hiyo. Katika upande wa elimu, Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa sana. Katika jimbo la Kilosa tumepata fedha zifuatazo kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari. Shule ya sekondari Berega ambayo Mheshimiwa Rais ametoa shilingi bilioni 1 milioni 300, tumejenga kidato cha kwanza mpaka cha sita. Kidato cha kwanza mpaka cha nne ni shule ya kata, tano mpaka sita ni shule ya A level kitaifa ya wavulana. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutupa shilingi milioni 470 kujenga shule ya sekondari ya kata ya Maguha. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutupa shilingi milioni 528 kujenga shule ya sekondari ya Madoto. Imekamilika na tayari wanafunzi wa form 1 wameanza kusoma pale Madoto, na inawapokea wanafunzi sio wa Madoto tu, lakini pia inawapokea baadhi ya wanafunzi kutoka kata ya Rudewa ambao wako karibu na lile eneo. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutusaidia kuifanya shule ya sekondari ya Dumila kuwa shule mpya. Sote tunafahamu shule hii ilikuwa ni kambi ya Esiza waliojenga barabara kutoka Morogoro kwenda Dodoma.
na madarasa yake yalikuwa ya mbao, lakini kwa kupata jumla ya shilingi milioni 200,500,000 tumeweza kujenga madarasa mapya 12. Kwa hakika shule ya sekondari ya Dumila ni mpya sasa, kwa sababu yale majengo ya zamani ya mbao mengi sasa yamebomolewa. Pamoja na hayo, tumeanza kuchukua hatua ya kujenga shule ambazo hazikuwa katika ilani, lakini inaonekana ni muhimu kwa sababu ya wingi wa watoto. Hapa Dumila, kutokana na fedha ya makusanyo ya ndani, tumeanza kujenga shule ya sekondari ule upande wa kwenda Mkundi, ambao tayari madarasa 6 yamejengwa kwa gharama ya shilingi milioni 128, na sasa tunakamilisha vyoo ili pia na yenyewe ianze kupokea wanafunzi. Kwa maana hiyo, Dumila itakuwa na shule za sekondari mbili, shule ya kata ya Dumila tulionayo muda mrefu na sasa shule mpya ambayo tunaijenga eneo la Dumila Mkundi. Lakini kwingine ni kata ya Mtumbatu. Mpaka ninapozungumza jumla ya shilingi milioni 80 zimeingia pale, na mimi na imani kubwa kabisa kabla ya mwisho wa mwaka huu wa fedha tutakuwa tumejenga madarasa kule Kitange zaidi ya 6, ili sasa wanafunzi wote wa Kitange moja, Kitange mbili, Masungo waweze kusoma kule na waondokane na adha ya kuvuka mito mikubwa mitano kuja shule ya sekondari ya Mtumbatu. Nayo furaha kuwatangazia kwamba wiki iliyopita serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan imeletea halmashauri ya wilaya ya Kilosa shilingi bilioni, sio milioni, bilioni 4 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa, vyoo na huduma nyingine katika shule za sekondari ambazo nazo zitaleta mabadiliko makubwa sana, bilioni 4. Katika upande wa sekondari, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameamua kuzipandisha hadhi shule mbili za sekondari ili ziwe na kidato cha 5 na cha 6. Nayo ni shule ya sekondari Mazinyungu mji wa Kilosa, ambayo tayari fedha imesha kutolewa milioni 160, na shule ya sekondari ya Mabula ambayo pia fedha imetolewa na ujenzi wa madarasa ya kidato cha 5 na cha 6 yanaendelea. Mji wa Dumila kuna watu zaidi ya 45,000 na idadi ya wanafunzi wanaokwenda shule ni wengi na shule za msingi zilifurika. Ndio maana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa upande wa hapa Dumila ametoa jumla ya shilingi milioni 475,300,000 kujenga madarasa 14, yani mikondo miwili ya shule mpya katika eneo la Dumila Juu. Na napenda kuwaambia shule ya msingi mpya hizi mbili za Dumila Juu ndizo shule ambazo zimechaguliwa kuwa ni shule ya mfano wa ujenzi wa shule za msingi katika mradi wa BOOST. Ndio shule zilizojengwa, madarasa yaliyojengwa, darasa la awali lililojengwa kwa viwango vya juu nchi nzima. Jipigieni makofi. Lakini tumepewa shilingi milioni 306 kujenga shule mpya ya msingi Msowero ambayo nayo imekamilika. Tumepewa pia shilingi milioni 306,900,000 kujenga shule mpya ya msingi Mtumbatu. Lakini pia tumepewa fedha za milioni 110 kujenga madarasa na matundu ya choo shule ya msingi Mabana kata ya Mbigili. Diwani wa Mbigili oye!